Asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya siku ya leo, siku ya Bwana ya pili baada ya Pasaka itwayo Misericordias Domini. Tuianze katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Some pamoja Zaburi ya siku, Zaburi ya 80 mstari wa 15 hadi wa 19. Na mche ule alioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolifanya kuwa imara kwa nafsi yako. Mkono wako na uwe juu yake, mtu wa mkono wako wa kuume, juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Ee Bwana Mungu wa majeshi, tuangazie uso wako nasi tutaokoka. Shangilieni Mungu wa Yakobo. Amen. Tukae. Tuombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi kwa kutumia ungamo lile la kwanza. Mungu Mwenyezi.
Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli.
Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote. Unipe.
Mbele za uso wa Mungu mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kuwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndiyo, seme ndiyo naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakao kutangazia ndio msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndiyo, useme ndiyo naamini. Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waahidi kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe? Kama ndivyo, seme ndivyo, Mungu anisaidie. Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo nakutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Simame tuimbe antifoni na Zaburi. Haleluya, haleluya. Sauti ya furaha imo hemani mwa mwenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi. Neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana.
Nanyi. Leo siku ya Bwana ya pili inayofuata Pasaka, Misericordias Domini. Aya ya siku inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Tuombe. E Mungu wa amani, uliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo na kutuita kwa neno lake, twakusihi utupe Roho wako Mtakatifu tuisikie sauti ya yule mchungaji mwema na kumfuata. Kwa yeye Yesu Kristo Bwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika tukae.
Tupokee wimbo kutoka kwa kwaya yetu ya Uinjilisti, na baada ya hapo tutasikia somo la pili.
Waebrania 13:20 na 21 na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amina. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tuikiri imani ya mitume. Na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kikristo, lililo pamoja na watakatifu. Sharika tukae.
KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini. Yafuatayo ni matangazo ya usharika siku ya pili baada ya Pasaka tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Tunapata katika Zaburi ile ya 80 mstari wa 18. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi, tuko mbele zako siku hii Jumapili njema, na tuko tayari kusikiliza ujumbe wa neno lako. Tunaomba ongea na kila mmoja kupitia neno lako, kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu, amina. Neno ambaye tumepewa leo inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango wa 10 mstari wa 11 hadi 14. Yohana Mtakatifu mlango wa 10, taanza kusoma mstari wa 11 hadi 14. Nasoma katika jina la Bwana. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Amen. Tuketi. Bwana asifiwe. Leo kama tumesikia kichwa ambaye inaanza leo na kwa wiki nzima ni Yesu Kristo ni mchungaji mwema wa kondoo. Yesu Kristo ni mchungaji mwema wa kondoo. Na tumepewa somo kama tumesikia sasa hivi kutoka Injili ilivyoandikwa na Yohana. Kama tunajua kuna Injili 4 katika Biblia, ile ambayo imeandikwa na Mathayo, ile ya Marko na Luka na Yohana. Na Yohana kwa sehemu nyingi ni tofauti na hizi Injili nyingine. Kuna mada au habari nyingi ambayo tunakuta tu kwenye Injili ya Yohana ambayo hazipo kwenye Injili zingine. Na moja ni misemo mbalimbali ya Yesu, mimi ndimi, mimi ndimi. Na tumekuta moja katika mstari ambayo nimesoma mara mbili, tumesikia katika mstari wa 11 na mstari wa 14, mimi ndimi mchungaji mwema. Sasa mlango huu wa 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi 18 ina maana hasa kuhusu mchungaji na kondoo. Na mstari wa 7 ina sehemu nyingine ya Yesu anasema, basi aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Na wazo ya Mungu kama mchungaji si ugeni hapa. Yesu sio ya kwanza kusema hivi. Nashukuru kwaya kuu waliimba wimbo nzuri. Inatoka maneno yake inatoka katika Zaburi 23. Naamini wote tunafahamu Zaburi 23 ni zaburi ambayo inapendwa sana na watu wengi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na ina maneno iliandikwa na Daudi, Mfalme Daudi. Tunajua Mfalme Daudi aliwahi kuwa mchungaji wa kondoo, na anatafakari jinsi ambayo alihudumia kondoo wanyama, na jinsi ambayo amewachunga, ameongoza, amewapeleka kwenye lisho nzuri na kwenye maji, amewaganga kama walikuwa wagonjwa na kadhalika, amewatunza vizuri. Na yeye anaendelea kutafakari na anafikiri, yeye anaona hata yeye mwenyewe ni kama kondoo ambaye Mungu mwenyewe ni mchungaji wake, ambaye anamwongoza yeye, ambaye anamtunza na amlisha. Na Yesu Kristo anasema ni mchungaji wetu. Anapiga picha kama sisi sote ni kama kondoo. Na wengi tuna mifugo, wengi labda pengine tunawafunga, tunafuga ndani, tunafanya ile zero grazing, lakini naamini tumeshaona watu ambayo wanapeleka ng'ombe au kondoo au mbuzi, wanapeleka kwenye majani na wanakaa nao na wanalinda na wanahakikisha kama wasiibiwe, wasitoroke, wasipotee, wasipata shida yoyote. Na sisi tunapaswa kujihesabu kama kwanza kama kondoo, kondoo za Mungu. Tukubali kuongozwa na Mungu na Yesu Kristo ambaye ndiye ni Mungu. Tukubali, tusiwe kama mtoro, tusiwe kama kondoo au mbuzi. Nafikiri mara nyingi mbuzi ni msumbufu zaidi. Tusitoroke, tukubali kukaa ndani ya kundi, tuwe watiifu na tuheshimu Mungu wetu na uongozi wake, kwa sababu Mungu anatupenda. Kama Yesu anafananisha yule mchungaji wa mshahara kwa binadamu, kuna watu wengine ambaye wanafanya kazi zao kwa kubiptu au bila bidii. Hata nilikuwa naongea na mtu muda mfupi iliyopita kuhusu mafundi. Tunajua kuna wafundi wengine, mfano ambaye ni fundi nzuri, ambaye anafurahia kazi yake, ambaye anafanya kazi, anataka kufanya kitu kizuri. Lakini kuna wengine wanatafuta pesa tu. Tunaweza kusema sisi sote tuna majukumu mengi mbalimbali, na kweli tunahitaji pesa, tunahitaji riziki, tunayo mahitaji ambayo Mungu anajua, lakini tutamani kufanya kazi yetu vizuri na kufurahi ile kazi na kujua kama tunafanya vizuri, si kufurahisha tu boss au mtajiri wako, lakini kujua Mungu anaona kila kitu ambaye tunafanya. Tuwe waaminifu. Na sisi pamoja na kondoo ambaye tunachungwa na Mungu, sisi pia ni wachungaji. Sio mimi tu Nicola, mchungaji Kesi na wengine, si wainjilisti tu na maparish worker, lakini sisi sote hapa tunayo nafasi pia ya mchungaji au kiongozi. Tunayo kundi. Labda wewe ni baba au mama, una familia, una watoto. Labda hata wewe ni dada au kaka, una wadogo zako. Labda kule shuleni una nafasi ya uongozi, au katika eneo ya kazi, au kwa jirani. Kila mtu tumepewa nafasi pia kuchunga watu wengine. Ina maana sisi sote ni kondoo pamoja na wachungaji. Kwanza tunapaswa kuwa watiifu kwa Mungu na kubali kuchungwa. Anatuita kwanza, kabla anatuita katika kazi yoyote, anakuita kuamini yeye, kumtegemea na kumtii kwa maisha yetu yote. Lakini pia anatupa majukumu mbalimbali, na kila mtu ni tofauti, hatuwezi kufanana. Tuna mambo mengi ambayo tunatofautiana, na ni makusudi ya Mungu. Usitamani kuwa kama mtu mwingine, tamani kuwa bora jinsi ulivyo, lakini We mwenyewe lakini bora kuliko ulikuwa mwaka jana au kadhalika. Lakini kubali kama Mungu amekuita jinsi ulivyo, ameumba jinsi ulivyo, na urefu ufupi na vipawa mbalimbali. Wengine ni taalamu ya music, wengine wanajua hesabu kadhalika, wengine najua kulima. Kila mtu tunapewa nafasi mbalimbali, na Mungu hajafanya kwa bahati mbaya, anafanya kwa makusudi. Shukuru Mungu kwa jinsi ambaye amekuumba, na tumia vipawa vyako jinsi ambayo unaweza. Jitahidi kufanya vizuri, jitahidi kila siku, umalize siku kuone kama Mungu ameniwezesha, Mungu amesaidia kufanya kazi yangu kwa uaminifu. Na jinsi ambayo pia unakaa kama mjirani mwema, kama rafiki wema, kujali mahitaji ya watu mbalimbali. Tunapata mada pia kwenye Biblia, pamoja na mada kwamba Mungu ni mchungaji ambaye tumepata kwenye Zaburi 23 na Yesu anasema katika mlango huu, lakini tunapata mada ambayo anasema sisi ni kama wachungaji. Tuna habari za wachungaji, nitagusa kidogo tu wachungaji wabaya baadaye, kama una nafasi unaweza kusoma Ezekiel mlango wa 34. Inaeleza jinsi Mungu anatumia Ezekiel kuonya wachungaji wabaya, wachungaji ambao wafanya kazi yao kwa uaminifu, na anawaonya. Pia tuna habari za Petro. Wote tunafahamu habari za Petro ambaye Yesu amemwita kuwa mmoja wa mitume, tuseme labda mtume mkuu, lakini bahati mbaya Petro alianguka, alimkana Yesu kwa hofu ya binadamu, kwa kuogopa labda atapelekwa kuuawa, alishindwa kustahimili, na mara tatu ameulizwa, wewe kweli ulikuwa pamoja na Yesu? Hata sauti yako, mtamshi yako inafanana na Yesu. Kweli wewe si mtu wa Yesu? Alafu mwishoni anakana kwa nguvu, kwa matusi kama amfahamu. Na Yesu alitabiri kabla. Lakini Yesu hajakata tamaa na Petro. Ana maana hata sisi kama tumepungukiwa, kama mara nyingine tunatenda dhambi, Yesu yuko tayari kutusamehe na kurejesha. Kama katika Yohana mlango wa 21, hii ni habari za baada ya Yesu kufufuka, na wakati Yesu alikuwa katika kipindi ambayo tunakumbuka sasa hivi, tuko baada ya Pasaka. Yesu baada ya Pasaka, baada ya kufufua, alikuwepo duniani tena kwa siku 40, kama wiki 6. Na tunasoma mwisho ya Injili zote habari fulani fulani jinsi ambayo Yesu alikutana na wanafunzi katika mazingira mbalimbali. Na siku moja alikwenda pwani ya Galilea na alikutana na baadhi ya wanafunzi ambao walikwenda kuvua samaki, na walishindwa kuvua samaki, walishindwa kupata, lakini Yesu anasema basi nenda weke tena, shusha wavu tena, na walipata samaki nyingi. Nafikiri nataka kuwafundisha bila Yesu hatutafanikiwa, tunapaswa kumtegemea Yesu. Lakini baada ya kurudi na kuleta samaki, Yesu anasema njoo leta samaki, tutapika samaki, tutakula na mkate, tutakula pamoja. Na alipata nafasi kuongea na Petro, na aliuliza Petro mara tatu, unanipenda? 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 Na Petro alijibu ndio, ndio mara tatu, lakini alisikitika kwa sababu anasema Yesu, unajua nakupenda. Lakini kila wakati ni kama Yesu anamrejesha Petro kwenye kazi yake, anampa kazi kufanya. Anasema lisha wana kondoo wangu, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Sisi wachungaji twa kulisha kondoo, lakini nasema si sisi tu ambao tuko mbele, lakini nyinyi nyote. Jihesabu kama mchungaji kwa eneo fulani. Mungu amekuita, amekupa majukumu, amekupa nafasi kuongoza watoto, vijana, wafanyikazi wenzako, majirani wako, ndugu zako, na anahitaji uwe mfano mwema. Sisi sote tujitahidi kwa mfano mwema kwa tabia, mwenendo wetu, matendo yetu, maneno yetu, na tumfuate Yesu na tuongoze watu kufuata Yesu. Yesu Kristo anatuita kumfuata, kumtegemea na kumtii. Na sisi wote tumeitwa na Mungu kulisha na kuchunga kondoo, kutunda, kuwapa chakula kizuri, kuwapa maneno ya Mungu na kuwatunza, kuwasaidia wasipate hatari, kuonya kama Wanapotea, kuwapa habari njema ya Mungu na habari njema hata kuhusu afya zao, kuhusu mwenendo wao, kuhusu uchumi wao, kuwapa ushauri nzuri na msaada wakati inatakiwa. Mungu atusaidie kuvuta watu kwa Yesu na kujali mahitaji yao. Yesu Kristo ni mchungaji mwema, anatuchunga na tulishe vizuri. Yeye ni mwaminifu kila wakati. Mungu atuwezesha kuwa mwaminifu katika kuhudumu wale ambaye ametuita kuhudumu. Tuombe. Tunashukuru Mungu kwa neno lako, tunaomba utusaidie kushukuru wewe Yesu Kristo na Mungu wetu, jinsi ambaye anatupenda, jinsi ambaye anatujali, jinsi ambaye alikuwa tayari kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na umefufuka kwa ushindi. Tunashukuru kwa sababu bado unatupenda, uko mbinguni na tuombea. Tusaidie pia kujua kama umetuita kufuata wewe na kutii wewe, lakini pia umetupa kila mtu nafasi ya kuchunga watu wengine na kulisha watu wengine. Tusaidie kuwa waaminifu katika majukumu yote ambayo umetupa. Kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu, amen. Kwa wote ambao wanatoa tolea Mungu shukrani ya pekee leo, nitasoma neno la Mungu kutoka Zaburi 111. Nitasoma mstari wa kwanza hadi ya 5, alafu nitaruka nitasoma ya mwisho mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa kwanza hadi ya 5 na mstari wa 10. Nasoma Bwana. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Mstari wa 10. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Amen. Tuombe. Tunashukuru Mungu kwa watumishi wote ambao wamekuja mbele, umewagusa maisha yao katika eneo mbalimbali. Kila mtu anajua sababu gani ameguswa kuleta shukrani pekee, lakini naamini umekuwa mchungaji mwema kwa kila mmoja. Umewalisha, umewachunga, umewatunza, umewasaidia kuvuka majaribu na shida mbalimbali. Tunashukuru kwa jinsi ambayo umewatunza. Tunashukuru pia kwa jinsi ambayo umeweka moyo wa shukrani ndani ya kila mmoja. Naomba uendelee kutunza na kuwabariki na kuongoza kila mmoja katika kila eneo ya maisha yao, katika familia, katika masomo, katika kazi, katika biashara, katika ufugaji, katika kilimo, katika ufundi.
Wabariki, wasipungukiwe na kitu chochote. Kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu. Amen. Na pokeeni baraka ya Mungu. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake kufadhili. Bwana kuinue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kumtolea Mungu sadaka.
Wako yatume yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Roho Mtakatifu uliyeko daima na kanisa lako, twaomba ujaze sisi wa usharika wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tuwaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tuwaombea kiongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na viongozi wengine wote katika usharika. Wape nguvu yako na uongozi katika kazi zao. Tuwaombea wazazi wote wale watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tuwaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane na watoto yatima na wenye huzuni na taabu pamoja na wagonjwa, na hasa tuwakumbuka wagonjwa walioko katika ibada hii, walioko majumbani, walioko mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse kwa utukufu wa jina lako. Pamoja na mahitaji yaliyo katika sanduku hili yaliyoandikwa na watoto wako, tunakuomba Bwana Yesu ukawasaidie na kuwawezesha yale waliyoyaomba kwako, ukapate kuwapa kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo tusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Karibuni kwaya watapokea.
Kristo ni mchungaji mwema. Tukubali sote kuchungwa na Yesu, na anatutuma pia kwa niaba yake kuchunga watu wengine. Mungu tusaidie tuwe waaminifu katika jukumu hili. Na tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Na upendo wa Mungu
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuende kwa amani ya Bwana.
Amen.